Gani mpenzi mtazamaji wa TMC TV, kipindi hewani ni Temeke Wiki Hii, kipindi kinachokujia kila wiki kukujuza nini kilichojiri ndani ya manispaa yetu ya Temeke. Uko nami mtangazaji wako Beatrice Jonathan. Karibu. TMC TV wiki hii imefanikiwa kukusanya stori tano. Stori ya kwanza ikiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ahimiza wananchi wake kutoa taarifa polisi pindi wapatapo matatizo. Temeke yapokea mashuka 900 kutoka mamlaka ya bandari TPA. Mkuu wa wilaya afanya ukaguzi ujenzi wa daraja Kijichi. Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke atolea maelezo juu ya ufungwaji wa stendi ya Mbagala. Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, zifuatazo ni habari kamili. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ahimiza wananchi wake kuwa na ushirikiano na kutoa taarifa polisi pindi wapatapo matatizo na sio kutumia mitandao ya kijamii kutatua matatizo hayo. Kwa maelezo zaidi, huyu hapa mkuu wa mkoa.
Vyema ukipata tukio lolote lile, nenda kituo cha polisi. Sipendezwi na tabia ya watu kupata tukio na kujirekodi kutuma kwenye mitandao. Mitandao haiwezi kutatua changamoto yako ya kiusalama. Usituongezee taharuki kwenye mji wetu na kuwapa watu hofu kwa jambo jingine ambalo yamkini hata wewe mwenyewe unalifahamu. Kwa ukipata tatizo lolote lile unaohitaji ufafanuzi au msaada wa polisi, nenda kituo cha polisi. Ndio wenye jukumu kwa mujibu wa katiba ya kukulinda wewe na mali zako. Mitandao haina hilo jukumu. Sana sana unatengeneza hofu kwa watu wasiostahili kupata hata hofu yenyewe. Jambo la tatu, kama kuna taarifa yoyote umeenda kuripoti polisi, subiri majibu ya polisi. Acha wafanye kazi yao. Wamesomea, wamefundishwa na unawalipa kupitia kodi yako. Wape nafasi wafanye kazi yao.
Wiki hii halmashauri ya manispaa ya Temeke yapokea mashuka 900 kutoka mamlaka ya bandari Tanzania TPA yatakayosambazwa hospitalini na zahanati mbalimbali zilizopo katika wilaya ya Temeke. Makabidhiano hayo yalifanyika kati ya mkurugenzi wa mamlaka ya bandari Tanzania TPA Bwana Deusdedith CV Kakoko na mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lyaniva.
Tunatoa leo mashuka 900. Najua na hospitali kubwa hii, sijui na vitanda vingapi, lakini anazo hizo nyingine kama tulivyoona wafawidhi wa huko rangi tatu na round table. Kwa hiyo nadhani kwa vyovyote vile yeye atajua, atatuambia anazigawa vipi. Sisi tumemletea yeye, na kwa sababu hapa ndo kwa kaka mkubwa wa zile hospitali nyingine, basi siku zote kaka anawagawia ndugu zake, atajua.
Mimi ndio niomba ni baba watoto wengi. Kwa hiyo nimehitaji haya mashuka 900 niweke katika mgao ufuatao. Mashuka 600 yatabaki hapa kwa mama. Hayo 600 nimeona yabaki hapa ili yaweze kusaidia shughuli zetu za hapa. Lakini Zakiem nitawapa mashuka 200. Nitaendelea kuomba wengine tuweze kuyapata. Na ndugu zangu wa round table nawapa mashuka 100. Ukijumlisha hapo tayari 900. Kwa hiyo mashuka haya nitayapata, DMO itabidi uhakikishe inafika kwa walengwa na wote wanapata na tunayatumia vizuri.
Mtazamaji wa TMC TV, tunakumbuka kuwa miezi kadhaa iliyopita mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Temeke Bwana Nasib Mbaga alifunga stendi ya mabasi yaendayo mikoa ya kusini iliyopo Mbagala rangi tatu. TMC TV tuliambatana na mkurugenzi huyo mpaka eneo la stendi na kutoa maelezo kwa nini stendi hiyo imefungwa.
Kiwanja hiki ni unatokana na umiliki wa kiwanja. Kuna mgogoro ambao uko mahakamani kati ya Bwana Maulidi na Jabir.
Kwa taarifa tulizonazo pale ofisini kwamba mmiliki halali wa eneo hili ni Bwana Jabir ambaye ni marehemu sasa, na nimesitisha kuendesha stendi hii kwa sababu ya hizo vurugu, na nisingeweza kutoa leseni mahali ambapo mmiliki wake hajulikani na kuna mgogoro. Kwa hiyo leseni ya kuendesha stendi nimesimamisha. Lakini pia eneo hili ni la viwanda. Nimewapa wiki 2 wote wenye maeneo ya viwanda ambao wamepewa kwa ajili ya viwanda wanipe mpango wa maendelezo ya maeneo yao, na wale ambao watashindwa kuleta ule mpango wa maendelezo, maana ni kwamba tuko tayari kumgaia mtu mwingine ambaye ataendeleza katika mpango ambao umepangwa kwa ajili ya kuendeleza viwanda. Tunataka tuanzishe viwanda kama ilivyo kwenye mpango wetu wa kiserikali, na Mbagala ni eneo letu ambalo ni strategic area, kwa hiyo maeneo ambayo yamepangwa. Kwa hiyo hili ni mojawapo ambayo ni eneo ambalo limepangwa kwa ajili ya viwanda, light industry.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, habari nyingine tulioweza kuwa nayo ni mkuu wa wilaya ya Temeke Bwana Felix Lyaniva afanya ukaguzi wa ujenzi wa daraja la Kijichi Toangoma. Katika ziara hiyo, mkuu wa wilaya aliambatana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Temeke. TMC TV tulipata fursa ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Temeke na kutuelezea ni lini daraja hilo litakamilika.
Nitegemea limaliza dirisha tarehe 2 mwezi wa pili mwakani. Sasa hivi nilikuwa naongea na wahusika hapo wajenzi, wasema nimeomba kwa mwekezaji walimalize kabla ya muda, wamesema wataangalia. Kwa hiyo wanasema handover wanaweza kumaliza kabla ya mwezi wa pili mwakani, lakini kwa spidi wanaokwenda naye sasa wana sababu, wana hela zipo, kila kitu kipo. Kwa hiyo wanaweza kumaliza kabla ya muda huo, kwa sababu sio hela ya kutafuta hapana, sio hela ya hela ipo. Kwa hiyo wanaweza kumaliza kabla ya mwezi wa pili mwakani kama walivyosema. Hii kimsingi nataka vile niwaambie Watanzania kwamba daraja hili ni daraja moja ambalo tunaamini kabisa itapatia sura ya Temeke. Katika maana ipi? Moja, hii Kijichi kuna zile barabara ambazo zitajengwa za huku. Lakini la pili, ile foleni iliyopo Mbagala kuelekea mjini kwa kufanya shughuli zao itakuwa ndio mwisho, itakuwa imekwisha kabisa. Kwa sababu watu wote wa Kigamboni, watu wote wanaokaa Toangoma, na mimi tutatumia njia hii ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini vile itasaidia watu kiuchumi. Kwa hiyo watatoa hii kazini, watae kwenye biashara zao. Kwa hiyo nategemea uchumi utaendelea katika shughuli hii, utakuwa ni mkubwa zaidi kwa kupitia daraja hili. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wajenzi wetu, nitumie nipongeze manispaa yetu kusimamia vizuri zaidi na hasa kutoa hela kwa wakati, kuhakikisha kwamba linaisha kwa wakati. Asanteni sana.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda afanya ukaguzi kubaini waliojenga maeneo hatarishi katika kata ya Toangoma mtaa wa Masaki. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda baada ya ukaguzi alipata nafasi kuzungumza na wananchi wa eneo hilo.
Jambo la tatu ambalo wameniambia, ambalo mimi nimewaambia, ni kufuata utaratibu. Na ndio maana nikasema nina imani Roho Mtakatifu amenong'oneza. Mimi Mkristo naamini katika Roho Mtakatifu pia wanaongea na watumishi wa Bwana. Tupate maafisa ardhi kwenye ngazi ya kata ili watusaidie kuupanga mji wetu kwa haraka zaidi na kutuondolea migogoro ya baadhi ya watu. Na afisa ardhi wa kata itampunguzia pia mzigo mkurugenzi, sababu yeye ndo atakuwa bosi kwenye kata ile, na yeye atakuwa bega kwa bega na wananchi kuhakikisha kwamba taratibu zote zimefuatwa. Ukitaka kununua kiwanja, ukitaka kuuza kiwanja, ukitaka kupima, ukitaka kubadilisha matumizi, yeye atakuwepo kuhakikisha anakufacilitate ili mwisho wa siku usio na matatizo. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tu, Mheshimiwa DC, endelea na utaratibu wako, endelea na wananchi wako, mjipange kama mlivyokubaliana. Walio kwenye maeneo hatarishi mwatoe, wale ambao wamedhulumu viwanja, wameuza viwanja wakamatwe, fedha zirudishwe na viwanja vya umma virudi. Wale walioweka mawe ya bandia tuwatafute, tuwapate, tuwakamate. Wanatumia nyaraka za serikali kwa matumizi yao binafsi, sheria ichukue mkondo wake, kila kitu kikae on order. Na nyinyi kazi yenu ni moja tu. Kabla hujalala, ombea watu wote, ukifika mwisho mwambie Mungu msaidie Rais Magufuli adumu milele.
Mpenzi mtazamaji wa TMC TV, Tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Beatrice Jonathan. Usisahau kutufuatilia wiki ijayo. Pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tunatumia Temeke Manispaa, YouTube tunatumia TMC TV, pia katika blogs tunatumia manispaatemeke.blogspot.com. Mpaka kipindi kingine, bye bye.